Kwamba Al Ahly leo wamecheza walivyokuwa wanataka wao. Yaani kama kuna mchambuzi kesho atawadanganya kwamba Simba wamecheza vizuri sana, wallahi naambia huyo kawadanganya, kawadanganya, labda ajui National Al Ahly ni nini wanachezaji. Hivi mnakumbuka walivyocheza na Young Africans? Yaani wamecheza dakika 90 zile, yaani mpaka dakika 80 Al Ahly anatafuta goli lile la mapema, alijiangusha alipati. Anajua Yanga muda wote anaweza kumtia chuma. Walipokuja kulipata goli, haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Yaani haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Kwa hiyo National Ahly wamecheza walivyokuwa wanataka wao mechi ya leo. Nilichoona kulikuwa na mapungufu labda yani wale viongozi wa madunduka wale walivyowatimua wale mastriker wawili kati ya Moses Phiri na Jean Baleke. Yaani kama wale waliwaona hawafai, basi mimi naamini hawafai wao.
Wanalalamika mfumo wa kocha Mwalimu Abdullah Benchikha siku ya leo, tofauti ambao ameuonyesha katika kikosi pengine umesababisha kumpa nafasi kubwa zaidi mpinzani wao kutengeneza matokeo haswa katika dakika za mwanzo.
Ndugu yangu, kwa kikosi kile Benchikha akajitahidi sana. Lillahi rasuli, nawaambia wangetaka wanavyotaka wao wapange ni Kanuti sijui na Ngoma na yule Baba Kasari, wasianze viungo ya shoka watatu pale katikati. Leo zilikuwa hapa hata hamsa tungehesabu, kwa sababu wale jamaa wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kilichofanya ambacho Simba alikuwa kidogo wana uwezo kwa kuwahimili kwa kaba wale jamaa National Ahly ni kwamba ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Baba Kasari, ukimwangalia Saido Kanuti, alafu bado na Kibu Denis wana uwezo wa kusafa na kukaba, kupunguza kasi ya mashambulizi ya National Ahly. Kwa hiyo yani kwa Benchikha, kama kutatokea shabiki wa Kolo atamlaumu Benchikha kwa kikosi alichoanzisha, kwa sababu kwanza utamlaumu nje una nani au wenyewe wanaoanza wenyewe ni mabunduko watupu, sio Fred nini ule, sio Fred funga funga, sijui Kobia ni sijui, yani utamlaumuje Benchikha? Benchikha labda ungemkabidhi kikosi kile cha kina Pacome Zouzoua, alafu ndo akapanga watu wa namna hiyo, ndio unaweza ukamlaumu, lakini una kikosi cha hivi cha huo
Kwa hiyo shida sio mwalimu, shida ni
Usiwataje, watawaloga bwana.
quality yao ndogo sana, na tumewaambia warekebishe, warudi tena kwenye sokoni, waende wakafanye usajili, lakini bila kupangua kile kikosi yatawakuta mengi mabaya, yatawakuta mengi mabaya.
Sister, labda
Hichi mimi niwaambie, wale ni mwaka robo. Kwani lini mmewahi kuwaona wameleta nusu? Nchi hii mtu ambaye anavunja rekodi za mashindano ya kimataifa ni Yanga. Sisi ndo wa kwanza kuingia mashindano ya kimataifa robo, sisi ndo wa kwanza 69, sisi ndo wa kwanza 70, tukacheza tena mara ya pili. Kwa hiyo hata hizi nusu fainali tegemeeni kama Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza. Simu kama inaita hivi.
Simu inaita tena.
Ni simu.
Zinaingia sana
Halo.
Mageuza.
MUDATHIRI YAHYA basi. Mambo hivi, kesho simu zitaita sana. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi, si ndio? Sawa, sisi tuko hapa na cha kukuhakikishia kaka, hatutaondoka bila kufagia huu na tena huyo simu zinaingiliana. Oh, maji jamani. Shehe, simu zitaita sana, subiri kwanza, tunaongea MUDATHIRI. Tuko hapa tunamaliza. Na tukimaliza hapa tutaufagia huu uwanja kuondoa mashetani ambayo yamewekwa na madunduko. Unajua wameacha mashetani yao baada ya kuwaroga wapinzani, wamejiroga wenyewe. Wamejiroga. Wewe
Nani mwingine?
Lakini Baba Godi,
Kwa hiyo goli
Wewe simu zinaita sana.
yes, tuachane na taarifa hii ya upande wa pili, turudi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao kesho wanaingia uwanjani. Kumbuka tu kwamba kesho na mechi kubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns na ambao watu wengi wanawabeza sana wachambuzi na watu wengine. Wale kwa upande wako tunawaambiaje?
Sisi tunawakaribisha wale ambao walikuwa na focus na uchambuzi wa wiki nzima dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi tunataka tuwathibitishie ubora wa Yanga. Nyie mnataka kumjua mkubwa wa taifa hili. Kesho hata Mama Samia tunamkaribisha aje Benjamin Mkapa. Yaani mama atoke nyumbani asiogope kabisa kwamba labda hapa kuna watu watamharibia leo. Mama aje hapa atapata matokeo mazuri. Sisi tunachoamini Young Africans itafanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Sisi ndio tutakaofanya mageuzi ya mpira wa Tanzania.
Godi, unataka kuniambia kwamba mtani safari yake katika michuano hii ndio
Hebu wacheni mwaka robo, mwaka robo, Makolo ni mwaka robo.
Mwaka robo.
Wanasema meza inapinduka kule kule Cairo.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kama hicho.
Kule kuna msiba mzito, kule ni Uarabuni, na kama kuna ndugu yangu yoyote kule anataka kukata tiketi ya ndege kwenda Misri, yatamkuta mazito, maanake tutamwagiza kanzu zaidi.
Lazima tumwagize kanzu, lazima tuete kanzu, maana kanzu yangu kidogo leo ya Umo Jumaa naona kama imechoka kidogo, waniletee kanzu ya Idi. Lakini tofauti na hapo shughuli yao imeisha, hamna, hadi sioni huu Kolo kabisa kashinda ugenini, ameshinda kushinda mbele ya mashabiki zake hapa.
Kwa mbali nikamwona bwana kocha wa Mamelodi Sundowns alikuwepo hapa.
Kaja kuangalia makolo ambao wanaweza wakamsapoti kesho. Sasa kwa kipigo alichokula hao, nadhani usingizi lazima wapitie. Yaani kesho washasahau kama kuna mechi ya Yanga na Mamelodi. Kesho utakuja wenyewe wananchi, tutakuja kupata burudani zetu. Sioni ambaye yaani Kolo ataamka kesho aje na kama Kolo yupo basi huyo Kolo ni msaliti. Kama atatokea dunduka kashindwa kuitetea timu yake ikapata matokeo mazuri, eti aje apate furaha, Yanga ifungwe ndio yeye apate furaha, na ndio hizo akili za kudunduka. Kama atakuja Kolo kuja kuiangalia mechi ya Yanga, aamini Yanga akifungwa ndio furaha yake itapatikana. Kesho anajiongezea mzigo.
Mwanao Mchome.
Chome yule ana haki, kwa sababu sehemu ya maisha yake kwenye furaha ni wapi?
Ahmed.
Semaje amadunduka bado kimbilieni.